Kukutendea katika jina la Yesu. Mungu tu akaweze kukujibu maombi yako. Mwambie tu Yesu, unapotoa maombi haya, ninaomba hii ukanitendee, hii ukanitendee, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji kile, nahitaji kile. Umuombe tu Mungu katika jina la Yesu. Kama wewe.
Ni nyingi mahali hapa sababu ya kibali na asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya msamaha, asante kwa sababu ya nguvu, asante kwa sababu ya kibali. Yesu Mwokozi, kama Bwana ukaweza kutufungulia mchana wa leo. Yesu ukaweza kunena nasi katika jina la Yesu Kristo, ili ya kwamba Bwana tumekuomba, ili ya kwamba Bwana tukaona uwezo, tukaona nguvu zako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Jibu kila mtu mahali ambapo Bwana Yesu ameandika kitu kwenye moyo wake na kwenye akili yake, ameingia kwa maombi haya siku ya leo. Naomba Bwana ukaweze kumtendea katika jina la Yesu Kristo. Bwana tumeomba na hata tumeshukuru. Amen. Haya, Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, kama unataka kuingia kwa maombi, Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa mwambie Mungu nisamehe. Haleluya. Si ati kwamba hakuna dhambi ndogo wala kubwa, hata kutukana mtu. Bwana asifiwe sana. Unasema kwamba mtu utakala lako, lakini wakala balaki. Bwana asifiwe sana. Ukamba labda sina ukana mtu lakini ukaiya. Bwana asifiwe sana. Ukamba labda kunenda wakela lakini labda ukatengeza kikosi ama ukafinya mazina ama ukafinya. Bwana asifiwe sana. So bado ni dhambi namna hiyo. Bwana asifiwe sana. So unaweza wakati mwingine kama unaomba unamwambia Mungu nisamehe. Bwana asifiwe sana. Maombi mengine unaweza ukajikuta ile maombi sasa unaomba kule unatembea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Vile unaomba kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja mipango ya giza, ninaharibu mipango ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana Yesu ukaonekane. Sasa unatembea. Bwana asifiwe sana. Nataka hiyo, nataka ukajifundishe kuanzia leo. Haleluya. Hadi mahali moja. Haleluya. Unaweza ukaomba tu alafu kule unatembea unasema Baba, naomba hiki, naomba hivi, naomba Bwana Yesu ufanye hivi. Bwana asifiwe sana. Naomba tufunge macho tu tuanze kuomba. Ama hata wakati mwingine unafunga tu, unaomba tu macho inaona hivyo. Haleluya. Unaomba tu ukiwa unaangalia hivyo. Haleluya. Alafu unakunja. Maana ya kufunga macho ni nini? Maana kala kufunga ama unafinya macho. Maana ya kufunga macho ama kufinya macho ni kwamba usione cho kitu kicho kinakala na kuku. Bwana asifiwe sana. Maana ndimoka kala unaendazo, ndimoka unavoya na hakazakira mtu wa huku hali yao. Na huku kwenye roho ukambola haraka kwa kwendazo. Kulola kuyao ndio maana kufunga macho. Lakini kwa kufunga macho. Haleluya. Maana ya kufinya macho ni vile mwingine anambia kala pasa mbona kwa unafinya macho? Kila tu mtu unafinya macho kwa nini? Haya hakuwa kokoza makumanya maana kufinya macho noni wewe. Niangalia kama manyama kufinya macho kwa soko. Hata miwe na kuhendaje na kufinya macho kwenda tukunaona na kufikirani kwa macho. Maana ya kufinya macho ni kwamba usione labda kala kuna kile usione kile kitu kingine chochote. Ndio kama kwendaje? Maana ndimoka unafuza uzafinya macho ama unavoya. Mwingine akatengeza utu mwingine kuyao. Bwana asifiwe sana. Ama ngine makala makauka mbala labda ukamba weza kama nauka mbalo chuma ino. Bwana asifiwe sana. Utalichagaga magoyo endeze. Haleluya. So nafikiri leo naona kuna kitu ambacho umepata. Bwana asifiwe sana. Kuna ile maombi sasa ya kuomba alafu unatembea. Bwana asifiwe sana. Hauko pamoja lakini unatembea ukikemea, unatembea ukikemea, unatembea ukiharibu, ukikemea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ile pia ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Na si lazima ufunge uwe umefunga macho. Haleluya. Mungu awabariki sana. Wacha tukaombe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu jambo lingine, silaha pia ya moyo ya mtu wa kuomba, soma Biblia. Haleluya. Hata vile jioni labda uko na Bible yako, soma mala kifungu chosi shoma, kala kuma kushoma, mwambie mtoto wako, mwambie nishomela kifungu chochote. Bwana asifiwe sana. Pale baba huwa kuna mama huwa kila Jumapili huwa anarauka asubuhi wakati mwingine. Yule mama anaitwa Make Zainabu. Bwana asifiwe sana. Hajui kusoma lakini bwana anaraukira mada chake ni anaamboka la pastor, niombee. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine huwa anaweza niraukia na asubuhi, anaweza niraukia na pesa nyingi. Ali makulu kuna mashaka nikanipa shilingi 1000 ngaomba kama pasta, nataka unisomee mahali alafu uniombee. Bwana asifiwe sana. Akasema hii ni fungu ya 10. Nikamwambia oh, umeleta fungu la 10. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Sasa namfungulia yeye peke yake.
Kanisani baba, alafu tunaomba pale, namfundisha, ninahubiri. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaona kuhubiria mtu mwenga ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Mimi pale kanisani baba, wakati mwingine kuna ule mama anauza rauka peke yake asubuhi sana, nikamhubiria yeye peke yake. Pia namba kunena ukamgonya yosala nayo. Haleluya. Kwa kufinya lino zafinya lino finya lino zafinya lino. Topendako nako. Haya ni sawa, ninakuelewa. Bwana asifiwe sana. Hata usiwe na neno, sasa tuombe na Mungu atubariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakutukuza na kubariki kwa sababu wewe. Tujipanga tu kwamba tunaomba. Tunajua kwamba Bwana Danieli aliomba na maombi yake yakajibiwa. Tunaomba Yesu akajibu maombi. Lakini Bwana ulipotuma malaika Michael akashuka. Baba, naomba Bwana ukaachilie malaika siku ya leo. Michael, malaika wa vita ambaye atapambana na dhidi ya Jehova kutafuta shida ambayo Baba tunapitia katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu aliyeomba maombi haya Bwana siku ya leo, naomba Yesu wangu Bwana ukaweze kuyajibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaweze kuangalia mioyo ya watu wako, ukaangalie mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Utusamehe dhambi na makosa, utujaze na neema, utujaze na baraka katika jina la Yesu Kristo. Bariki watu wako Mungu, wapatie mafuta mabichi, wape nguvu nzuri tena, wape nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Natangaza Jehova Mtakatifu, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing in the mighty name of Jesus. Bwana ukaweze kuwainua, ukaweze kuwabariki kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Rejesha ndoa zilizovunjika, rejesha amani kwa ndoa, rejesha amani kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Uwalinde manjiani mfalme katika jina la Yesu Kristo. Hata utakaporudi manyumbani kwao, Yesu akakute ni amani, Yesu akakute ni amani, Yesu akakute ni amani katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na wajibu malaika wa vita ambaye alishuka na akamjibu Daniel, na ashuke leo na ajibu huyu. In Jesus mighty name, Father. Amen. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, kuna malaika anaitwa Michael. Huyu malaika anaitwa Mikaeli, alienda akamsaidia Danieli wakati sasa shetani amezuia. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakuombea Mungu upate malaika leo. Bwana asifiwe sana. Aende apambanie mambo yako. Bwana asifiwe sana. Na aseme huyu si mtu wa kukaa hivi. Haleluya. Aseme huyu si mtu wa kuteseka namna hii, si mtu wa kuishi maisha haya. Haleluya. Si mtu wa kuishi na taabu, si mtu wa kusiria. Bwana asifiwe sana. Malaika ambaye ataachiliwa leo na ameachiliwa tayari. Bwana asifiwe sana. Ambaye atawatetea nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Malaika ambaye atasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ambaye ataondoa ile mipaka ambayo maadui waliweka hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Andausa mihaka yose iliyo maadui makuikiachia. Bwana asifiwe sana. Utaenda utafanikiwa, utaenda utabarikiwa na utaenda utaishi vizuri. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi ndio mmeshachukua sadaka. Roho yangu ilikuwa inaniambia leo msichukue sadaka hapa. Bwana asifiwe sana. Mumenikosea. Niliona kwa kikapu tayari mmejaza kikapu. Mumenikosea. Bwana asifiwe sana. Ila msiwe na neno. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mlikuwa hamjui hayo. Haleluya. Lakini wakati mwingine, yani saa hii ninasikia roho yangu ilikuwa inasema sadaka ya hawa watu ingekuwa tu ya kununua vitu kwa kule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo tu ndio nilikuwa ninasikia tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa fanya hivi. Kuna mtu alikuwa ameleta sukari, pengine pesa Wasiende wakunywe chai tafadhali. Wekeni hiyo chai mkunywe. Haraka haraka mpaka wale wa mbali mwanze na wao. Atu wakule ndo mondi yo anza nao. Bwana asifiwe sana. Mama, usiende kunywe chai sasa hivi. Endeni mkunywe chai. Nipeni pesa ya sukari wazee. Pesa ya sukari wengine? Ndio nimepewa hii. Jioni. Oh, hapa kuna 100 ya sukari mwingine. Niletee ya sukari, niletee sukari saa hizi. Ah, mama ameleta tayari sukari. Mungu awabariki sana. Wengine washabeba tayari sukari, mbarikiwe sana. Endeni muongeze na hii hiyo mweke hiyo. Mama pia naye aongeze sukari hapa. Jamani, Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Leteni tu sukari tuone, leteni tuone. Mungu awabariki sana jamani. Simuwapigie makofi hawa mama jamani. Ah. Jamani, Mungu awabariki sana. God bless. God bless. Msiende, kila mkienda kunywa chai basi. Ah, Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana toa kabisa mwele tuone. Wewe ni leteni hapa. Angalia hao watu wangu sasa, lete kiti pale. Lete kile kiti pale kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Hawa Bwana asifiwe sana. Haya, sasa mkienda hii sukari watu watakunywa wakina nani jamani? Hata haya, Bwana asifiwe sana. Msiende mkunywe hii chai. Mama, barikiwa sana. Nimeona pia naye mama ameniletea hapa nyingi sana pesa. Haleluya. Hii ingine muende mnunue mahamri yote. Ile ingine ile. Nani? Twende tuangalie ile iko kwa sadaka tununue mahamri yote. Bwana Yesu abariki masaa ya Yesu kwa Noeli Jesus name. Amen. Enda tuchukulie 200 pale kwa sadaka tuone kama iko ama kama hakuna tuone. Tununue mahamri hii leo. Gani? Anaenda Misemerini. Ah, sasa usilie nao unaenda tu. Tani Misemerini si unaenda tu sasa hivi. We madereva ma anambana kana yo mama na malende. Ni Msemerini kala anambana roho msemerini. Utapelekwa. Utapelekwa sasa hivi. Hautalala. Nimebarikiwa na Yesu. Eh? Utapora makuwa eh? Haya. Sasa fanyeni hivi, endeni mnunue.
Nikatambaa kangu baha
Oh. Ni sawa. Bwana Yesu abariki makia kwa Yesu. Amen. Ni sawa. Kala nini? Kwani mwende mnini? Mwapatie sukari ya chai haraka haraka. Basi naleta. Haya, msijali yule amsemerini mtakunywa chai. Wekeni chai haraka haraka wakunywe. Kuna wengine wanaenda jila hapa. Wanwe haraka haraka. Alafu mwende mnunue mahamri hiyo ingine, nende mnunue mahamri mwapatie wakule haraka haraka tu waende mkoa. Ni sawa, ni sawa. Wenye mahitaji basi ni sawa. Mnaweza mkakuja tukaomba pia. Kule chai nayo inaendelea kuiva, huku ninawaendelea kuombea. Mwende wakunywa haraka haraka, wale wanaenda mbali waende manyumbani. Kuna wengine wa Karumani, Mikabini, kule Mnagoni, Bwana asifiwe sana. Wengine kule sehemu za Kidemu kwa Mengo, Bwana asifiwe sana. Lakini kala mkala mwanji mdafika toto totore. Kana takala wakeyo ndafika sasa toto kabisa. Usiwe na neno. Wenye mahitaji nitawaombea tu hapa tu. Hebu leta viti tukae hapa sasa. Ndio sasa tuone tutaombea. Waekee viti hapa. Ondoa hii sukari hapa tupeleke kule ndio tupike chai. Hii sukari ni nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Hata itabakia mtakunywa chai nyingi sana, kila mtu akunywe chai hapa. Haleluya. Hebu njoo kae hapa kwa hii madhabahu. Unaona leo ninakuweka kila siku. Chukua ile benchi ile moja iko pale ukuje uwekee pale ndio sasa tukae tuongee tu hapa. Hatuendi hata kwa ofisi, tunaongea tu hapa. Hapa tu hapa tuombe alafu.
Kwa hivyo watu wa Karimani msiwe na neno. Bwana asifiwe sana. Niletee ile haina neno. Bwana asifiwe sana. Haina neno. Watu wa Karimani msiwe na neno. Sasa crusade itakuwa tu kicho kama marakuya usesi ni matola. Matola ni matola ni kutumizira madhabahu. Bwana asifiwe sana. Lakini tayari hii sasa tunaongea hapa sasa tunaongea tayari funding iko tayari. Lete ile bahasha kwanza. Tayari iko. Na tayari iko. So kuanzia Jumatatu sasa tutakuwa tunaweka picha zile picha za matangazo. Jumapili tutakuwa tunaweka karatasi za matangazo sasa. Haleluya. Jumapili wao tunaweka karatasi za matangazo. Acha nipatie ile keki moja. Ile kaunga. Kwa watu wa Karimani msiwe na neno, hii ndio kitu ndio iko tu. Sasa iko sawa. Bwana asifiwe sana. Hiyo iko sawa. Utaona hiyo tarehe hapo tu ambayo ndio iko. Asifiwe sana. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Angine kwa manamba pasa labda una ni malong ni jeri. Hakuna tatizo. Kwa hivyo Karimani, si tumeandika Karimani hapo? Kwa hivyo Karimani itakuwa hiyo.
Kuna madawa kurembera makano vivyo.
Haya, kama wewe ni wambale enda kunywa chai alafu urudi. Enda kunywa chai. Waletee tu chai hapa. Enda wakunywe. Endeni mkunywe. Ndio hao wengine wanabakia hapa tunaendelea maombi. Ama shida nini? Umetoka mbali pia. Umetoka wapi? Oh, Msimiri. Oh. Basi chai itapelekwa tu sisi nyingi mama. Pelekwa tu sio. Itaenda kwenu. Usiwe na wasiwasi. Umesema kuna 100 wanakataa kukupeleka. Ah, ile usikutishe. Wacha tukuombee. Sasa tukuombee ni yule mambo ya ndoa, si ndio? Sasa ulisema iliendaje sasa? Unakumbuka cha kweli? Ana lakini gara Matola maganda kana Karimani za mwamba matola maziwa tola bongo garo maziwa garo bare kisha tola zose tunapenda garo endelea tu mama. Wengine waende wakunywa chai, wengine waende wakunywa chai. Kuna huyo, wengine na sukari pia. Wengine wanakunywa chai, wengine wanakuja huku. Tukimaliza hawa, wengine wanakuja huku, wengine wanaenda wanakunywa chai. Mchezo inaenda haraka haraka. Na mmeleta sukari nyingi sana. Hiyo sukari kwenda bibi muinywe chai ndio sio. Kunywa chai ndio. Anaitwa Mkolobezi. Anaitwa nani?
Wewe kuna watu kala ule manarera arezi areza ule ni arezi. Sawa, tunaweza kuja hata mimi mtafute hapo mahali mtengeneze, alafu hata uwanjani ule sijaona ule uwanjani ule ni hali, lakini kwa sababu tutaendelea lonzo hawa skuli itabidi mtafute hapo tofauti, kwa sababu unajua vyombo vikiwa pale vikifungwa pale sasa itakuwa ni makelele sana. Sasa lazima hapa kutoka na tutakuwa tunaanza mapema, na siku ya Jumamosi na Jumapili kutakuwa sasa watoto hata watakuwa hawaendi shule. Jumamosi na jioni na Jumapili, hiyo hizo siku mbili tunaenda mchana wenye Jumamosi na Jumapili mnaenda mchana wenye ibada kabisa. Hakuna kuna ibada za vipi, nyumba kwa nyumba tunatembeleana, tunahubiriana. Bwana asifiwe sana. Karimani yose kila mahali tutaingia. Tumimbolao tunaingia biyu mtengoni mtu anamba simami kuna biyu kuko michangani kuko sisi na unaingia nyumba kwa nyumba mpaka hizo nyumba za mitaa paliyo kama hizi unaingia mpaka hao ng'ombe ya sawe zile. Mwingine usijali mama, hiyo shida ni rahisi. Mwingine kuna jambo la kusema. Sasa enda kunywa chai ndio sasa uchukuliwe na utapata pikipiki. Eh? Ndio kuombea. Tapata pikipiki ni mingi sana hapa na sina kama yana na watu mimi kala kanarika muche ukala kuna beba tu. Ama anaona rabu kula mfuko. Kwa mu ya. Kala kama mabebe. Lakini bila bila ngira leka kama kuna. Lakini kama toka hatua anji tu hao. Mana kuhala kahe wana kubeba. Hivyo naona ndakwenda kuferini bila kubeba. Shula ngo. Kala na kuhala kana ni wajanja sana. Bwana sio bariki bwana na ndio kwa wote. Sina ulongo hata boda boda mana kwa kipomu. Ara bila mare arike. Eh? Tona wasiwasi noni. Kone rano kwenu hapo. Ah. Ende yule na yezire hapa. Ndamshambele mkazamu hapo. Ndamcha kuchambele. Kuzikuna. Bwana Yesu anataka kuona. Baba nakuombea. Hani sawa, ukimaliza maombi hapa jamani, enda kunywa chai. Usikose kukunywa chai tafadhali. Enda upate chai kunywe. Enda kunywa chai. Kaza nyumbani. Sasa hii hata naona sasa imeisha.
Hiyo moto umeisha.
Endelea mama. Ndio mwende mkunywe chai, mkuchangamka tu. Hata ukiona sasa kuna baridi ni vile mtu akunywa chai, kunywa chai kwa.
Hapo hapa ndio. Leo siku hizo. Uji wa asili. Sina hapa hiyo naona hiyo. Ndio. Bwana shuka. Haya, fanya hivi salama, kuna hii mama hakupi nini, nataka upike uji. Hata chukue unga. Unga ya sima ni pesa ngapi? Ile ndogo yake. 100. Ile ndogo. Mobile iko. Sasa aenda umwambie akate kabisa. Huyo mama mmoja. Kwani kwa hivyo wanafungua tu. Ila hiyo hata kesho mtafungua tu bado mnakula. Hiyo haina shida. Mtafungua. Nenda utaenda. Nenda angalia kwenye ile mikoba ya sadaka. Ile pale. Utolee mpaka shilingi 100. Shika. Hii ni 75. Nenda angalie 25. Jaliza ukachukua ile unga ndio upike uji. Alafu ingine upike sima. Ndio wakule sima, wengine wakule sima. Ukaza mwambi. Wali unahomera.
Kalia, kalia. Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Maisha
Kazi ya kushona yani wamwenda kazungumza kala shara mwana walola ananireherana anareha zongala kurishana shonda gadeni kala kurehe kumemere mwanze.
Oh.
Haya notana mtoto kumala kusali usiwashira takala sindire sihala kala kandika gazera sihala nizishona zangu za bado gira nikala ya kila kiza nikazo nguo kizare kizishona funde kala kuchina kuika matatizo mengi kila wakati kala ere sishona makusairo japo ani mrengeza bocha kunyumbani ona ndo manalipa hera ono kila mama tatizo manare alafu kuna mwingine naye kala na gakuga gakuga kote kote na kwa shorota gana kizana gena kizana kwenda na anatoka mashakula kwenda kulisa gani kwenda gomasere kigare mtoro kwa pengine bana gagura kwenda na makaga kagafahambe gaga gaga gotinani gaga gaga kagakia ukala mtoto kala kiza
Oh. Eh. Oh. Baba, katika jina Baba, katika jina the mighty name of Jesus Christ.
Bekila kiza matakala kuko kwa jikoni nyumba nyingine nda kamkula kale.
Hata vile mtu wanaokuombea na wachie umwachie aendelee afanikiwe in the name of Jesus Christ, Father glory. Hallelujah. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa kukula kala saa nyingine mnya kabisa kula
Kabla
yani kula minisha kama arifu ya
eh, lakini simba leo
ya aha
sawa sijali. Uzashika sani ngapi? Ukaja. Sio na neno. Enda kunywa chai. Enda kunywa chai.
Naria sifiki
Hapana. Hii chai ni ya kila mtu. Hii chai ni ya kila mtu. Kila mtu anakunywa chai.
Imaza kuna muswa mwana mana ngarana mbare ulio muswa uhange mazi yangu kwa mwen.
Mimi nime
Unasikira nikakahirika kwa hawe yende
utakuwa amekuwa mkubwa, sio na neno. Amekuwa mkubwa. Karibuni. Oh. Hapana, ni mungojeane. Mukule alafu mungojeane.
Basi anaenda na boda huko.
Ah, basi kala ndo na pikipiki be mje. Mje. Lakini si umekula? Ni sawa, usiende kabla mkule jamani. Angalau hata kama ni chai.